Vingi vinachangia ikiwamo hivyo ambavyo nimevitaja. Vifo vyote vya wazazi na watoto wachanga si swala la watu binafsi wala si swala la watu wa sekta ya afya, bali ni swala mtambuka. Na mimi katibu tawala tulipokuja hapa nilitamani niwaite watu wetu wa kilimo. Nikakumbuka Kaijage yuko na wale wanafunzi wa NDC, lakini nikataka pia nawe na watu wa ustawi wa jamii. Pamoja na kwamba tunajitahidi kupunguza mwaka hadi mwaka, lakini bado vifo vya wakina mama wajawazito na watoto bado tunapunguza kwa kasi ndogo sana. Kwa hivyo tumeona tukae na maelekezo ya wizara ni kwamba kuanzia sasa kila halmashauri ipange mpango mkakati wa jinsi gani imejipanga, mpango wa mwaka mmoja kueleza jinsi gani itapunguza vifo vya wazazi na watoto. Na ikumbuke kwamba Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan katika moja ya maelekezo kwa sisi viongozi ni kuhakikisha kwamba tunasimamia masuala haya ya afya na hasa afya ya msingi, lakini pia afya ya uzazi na watoto, ili vifo hivi vya wajawazito vipungue, vifo vya watoto chini ya miaka 5 viweze vikapungua. Kwa hivyo mpango huu wa halmashauri tumeelekezana katika kikao, na kikao hiki kitakuwepo kwa siku mbili kutafakari, kuangalia tathmini ya hali ilivyo kwa sasa na jinsi gani tunaweza tukajipanga na mpango mkakati kuhakikisha kwamba utahusisha sio tu sekta ya afya, kwa sababu suala hili ni mtambuka, halihusishi tu Wizara ya Afya, lakini inahusisha sekta zote. Tunajua kwamba sababu zinazochangia mama mjamzito wengine kupoteza maisha ni kutokana na kupoteza damu nyingi kabla ya kujifungua au baada ya kujifungua. Na sasa tunafanyaje? Mama mjamzito akitegemea tu folic acid inayotolewa kwenye zahanati haitamtosha. Watu wa kilimo wanatusaidia nini kuhakikisha kwamba wao kina mama katika bustani zao kunakuwa na mboga mboga, kunakuwa na rosella ile ambayo inasaidia kuongeza damu na vitu vingine ambavyo vitaweza kuwasaidia. Lakini pia hata katika masuala ya elimu, watu wa elimu wanatakiwa watusaidie, kwa sababu tumeona tuna watoto wengi wanapata mimba bado watoto wadogo. Sisi katika mimba za watoto za utotoni kwa mkoa wa Tabora ni 17%, lakini Katavi 34% ni watoto wengi wanapata mimba utotoni. Kwa hivyo tunataka kama ukanda wenzetu wa wizara wa kitengo kinachoshika masuala ya elimu tuendelee kuhamasishana elimu hii katoka, lakini pia kuhusisha viongozi wa siasa. Sisi tuna viongozi wengi, madiwani wengi wa kina mama wapo. Tuwape maudhui ya kwenda kuzungumza kwenye mikutano ya hadhara jinsi gani ya kuwaelimisha wakina mama, kuwahi kliniki. Kuna wengine wanafariki mapema kwa sababu baada ya miezi 6 ndo mimba ikishatokeza imeshakuwa kubwa ndo anaenda kliniki. Kumbe angewahi miezi 3 ile ya awali ya kwanza, angeweza kuonekana labda anahitajika ongezewe damu ama kuna changamoto yoyote ile, akawaiwa mapema ili kuepusha kifo chake mwenyewe au cha mtoto huko baadaye. Na tumejua kwamba moja ya sababu zinachangia vifo hivi sio tu kwamba ni kupoteza damu kwa wingi, sio tu kwa sababu ya kupata kifafa cha uzazi au sababu ya maambukizi wakati wa kujifungua au baada ya kujifungua, lakini pia sababu nyingine kubwa ni mimba ya utotoni, kwa sababu unakuta mtoto bado viungo vyake vya uzazi havijakomaa. Lakini vifo hivi sisi tunazungumzia kwa upande wa afya, lakini kwa upande wa elimu, hawa watoto wengi wanaopata mimba ya utotoni ni watoto ambao walitakiwa wawe shuleni. Serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan imeweka elimu bure kuhakikisha mtoto anaendelea kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha 6. Kwa hivyo huyu mtoto ambaye anapata mimba hapa katikati anastahili, ni kwamba anaidhulumu serikali ambaye imekuwa tayari imemhakikishia mzazi wake kwamba huyu mtoto anatakiwa asome mpaka amalize kidato cha 6. Kwa hivyo mimi naomba sana, na nimesema sisi mikoa yetu mitatu tutashirikiana kwa pamoja kuhakikisha kwamba swala hili tunaliangalia katika kwa mapana yake, sio tu kiafya, lakini hata kielimu, kijamii na katika masuala mazima ya ukuzi na makuzi ya watoto na vijana.
Lengo kuu ikiwa ni kujadili namna mbalimbali ya kupunguza hivi vifo vya kina mama pamoja na watoto wachanga, na pia kuweka mipango kazi ambayo katika ngazi ya mkoa ambayo imeweza kuhudhuria itashusha kwa wenzao ambao kwenye ngazi ya halmashauri ili kuweza kufanya utekelezaji na kutatua changamoto hii ya vifo vya watoto. Pia Katika kikao hiki tutapokea taarifa za vifo katika kipindi cha mwaka mmoja na miaka ya nyuma miwili, ili na sisi kama washiriki tuweze kuona ukubwa na tatizo, na taarifa hizi zitawasilishwa katika ngazi ya taifa, ngazi ya mkoa na pia katika ngazi ya kanda. Shida kuu katika vifo vya wajawazito mara nyingi sana ni kutoka na damu baada ya kujifungua, changamoto ya utoaji ya dawa ya usingizi, maambukizi ya bakteria, na kwa upande wa watoto ni watoto kujifungua, watoto njiti wenye uzito upungufu, maambukizi na pia matatizo ya kupumua baada ya kuzaliwa. Na wawahimiza washiriki wa kikao hiki kwanza kufanya kazi kwa weledi, na weledi wenyewe ni kuwajibika katika maeneo ya kazi. Mtu akiwa na changamoto yoyote aina yoyote, ni vizuri kuliwakilisha kwa wahusika au viongozi wake ili lipate utatuzi wa jambo hilo kwa wakati. Na pia pili, maeneo ambayo yana changamoto aidha kwa ambao wanatoa huduma ambazo hazina star au hazina viwango, mikoa pamoja na halmashauri kuwawezesha hawa watoa huduma kupata mafunzo zaidi ili kuwajengea uwezo katika maeneo ambayo wanaonekana hawajaweza kutimiza katika malengo au standard inayotakiwa.
Maombi mawili, nitumie fursa hii. Kwanza nilikuwa na shauri, ningependa kikao hichi halmashauri pia wangeweza kufika, hata kama tu waganga wakuu wa halmashauri. Najua ni suala la budget, lakini tungeweza kugharamia kwa OC au mapato ya ndani. Kwa naomba Wizara ya Afya au TAMISEMI siku nyingine, yani wale ndo wako jikoni wanahusika moja kwa moja na sisi tunawasimamia. Kwa naomba next time tujitahidi kulifanyia kazi hilo, lakini kama tunavyosema sasa hivi tunasema left no one behind.